Nam, barabara kabisa mwana sports mwenzangu, hujambo? Ni kukaribishe kuweza kuziangalia taarifa mbalimbali zinazogonga vichwa vya habari za sports kutokea hapa, lakini cha kwanza anza kusubscribe hapo, kisha washa alama ya kengele ili uweze kuwa mwanafamilia wetu popote pale unapotutizama. Taarifa kutoka ndani ya kikosi cha Simba zinasema kwamba winga mshambuliaji Kibu Dennis Prosper yupo katika hatua za mwisho kuweza kusaini kandarasi mpya ndani ya kikosi cha Wanarunyasi, ndani ya kikosi cha Simba, na hii ni mara baada ya uongozi wa kikosi hicho kuridhishwa na kiwango ambacho Kibu Dennis Prosper amekuwa akikionyesha katika mechi ama michezo ya hivi karibuni. Ikumbukwe kuwa Kibu Dennis Prosper alijiunga na kikosi cha Simba akitokea katika kikosi cha Mbeya City iliyokuwa nyakati hizo ikishiriki ligi kuu soka ya Tanzania bara, lakini tangu amejiunga na kikosi cha Simba amekuwa akionyesha uwezo mkubwa, na hata hivyo baadhi ya mashabiki wamekuwa wakimpigia chapuo na kusema kwamba ni mchezaji ambaye anajitoa zaidi na kuonyesha kile ambacho amejaliwa katika mguu wake na kuweza kuipambania logo ama brand ya kikosi cha Simba. Taarifa zinadai kwamba Kibu Dennis Prosper tayari mazungumzo yapo katika hatua nzuri, na hivyo wakati wowote kuanzia hivi sasa atamwaga wino kuendelea kuwatumikia wekundu wa Msimbazi, na hiyo ni kama ambavyo tumeipata kuelekea dabi ya Kariakoo. Taarifa nyingine kuu zinadai kwamba Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka naye pia yupo katika mazungumzo mapya na uongozi wa kikosi cha Simba ili kuweza kurenew ama kuendeleza kandarasi yake ambayo inafika ukingoni mwishoni mwa msimu huu, na pengine mambo yakienda sawa, basi Chama Clatous Chota atasalia katika viunga vya Simba Sports Club. Ikumbukwe kuwa Clatous Chota Chama anahusishwa na vilabu mbalimbali barani Afrika vinavyohitaji saini yake kuweza kuwatumikia, lakini kipaumbele cha kiungo huyo maridadi ni kuwapa Simba nafasi ya kwanza kuweza kusikiliza ofa yao, na pengine atakaporidhia basi huenda mambo yakaenda sawia, Chama akasalia kunako kikosi cha Simba Sports Club. Ikumbukwe kuwa Clatous Chota Chama alijiunga na Simba na kucheza katika ubora mkubwa, lakini hapo baadaye aliondoka na kwenda kujiunga na kikosi cha RS Berkane cha huko nchini Morocco, lakini mambo hayakumwendea sawia hadi aliporejea msimu jana na kuweza kujiunga na kikosi cha Simba kwa mara nyingine, lakini bado ubora wake ambao amekuwa akiuonesha unaendelea kuwa pale pale, jambo ambalo linawaumiza vichwa viongozi wa Simba Sports na kuendelea kupambana kuhakikisha Clatous Chota Chama anasalia ndani ya viunga vya Msimbazi. Taarifa nyingine ya tetesi ni kuhusiana na mlinda mlango Ayoub Lakred ambaye amekuwa katika ubora mkubwa kwa hivi sasa ndani ya kikosi cha Simba. Inadai kwamba tayari vilabu vitatu vikubwa barani Afrika vimekwisha kuonesha nia kunasa saini yake, ambapo huenda mwishoni mwa msimu huu Ayoub Lakred akaweza kuondoka ndani ya kikosi cha Simba kutokana na ofa nono ambazo ameandaliwa na vilabu ambavyo ni vitatu barani Afrika, lakini inasemekana vipo vilabu vya kule nchini kwa Morocco ambavyo vinahitaji saini yake. Ayoub Lakred amekuwa katika ubora mkubwa toka alipojiunga na kikosi cha Simba licha ya kutokuwa na mwanzo mzuri, lakini hivi sasa ndiye golikipa ama mlinda mlango tegemezi ndani ya kikosi cha Simba mara baada ya kupata majeraha kwa mlinda mlango nambari moja muda mrefu Aishi Salum Manula, ambaye hadi hivi sasa majeraha amekuwa yakimwandama hapa na pale, jambo ambalo linapelekea wana Simba wengi kuwa na imani na golikipa Ayoub Lakred ambaye amekuwa na mwendelezo mzuri toka pale alipoanza kufanya vyema katika michezo ama michuano ya kimataifa.
Tokea Msimbazi, taarifa ni hizo tu msikilizaji na mtazamaji, ambazo tumekuandalia katika siku ya leo. Hizo ni tetesi tetesi za ndani ya kikosi cha Simba, lakini kumbukwe hivi sasa kikosi hicho kipo kule visiwani Zanzibar kikijiandaa dhidi ya mchezo wa watani wa jadi utakaopigwa Aprili 20 siku ya Jumamosi katika uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya wahasimu ama mahasimu wao Young Africans, mchezo utakaopigwa siku ya tarehe 20 ya mwezi huu Aprili. Subscribe hapo, washa alama kengele, tukutane wakati mwingine. Bye bye.